Biblia ni kitabu ambacho kime contain, ni kitabu ambacho kimebeba, naweza nikasema majibu ya maswali mengi. Ni kitabu ambacho kimebeba direction, yani kinatupatia mwongozo katika maisha yetu ya kila siku. Na vitu vingi sana tuna uwezo wa kuvipata katika Biblia. Unaweza ukatafuta katika ulimwengu, ukatafuta kwenye akili za kibinadamu na ukakosa kabisa, lakini kwenye neno la Mungu huwa kuna direction. Unasoma Biblia, Biblia inakupa mwongozo na huo mwongozo unakusaidia katika maeneo mbalimbali. Sasa tumepata kibali cha kipekee kabisa kwa dakika hizi chache, na tamani nikupitishe katika baadhi ya mistari ndani ya Biblia. Ni mistari mingi sana, lakini nataka nikuwekee mistari michache ambayo itakusaidia pale ambapo unakuwa unaanza wiki yako. Yani umemaliza weekend, unaanza wiki mpya, unaanza Jumatatu. Na wakati mwingine tunafahamu kabisa kwamba Jumatatu kwa idadi kubwa sana ya watu huwa ni Jumatatu nzito, huwa ni Jumatatu ambayo ni kama bado ina uzito, ni kama ina uvivu, na ni kwa sababu kadhaa tu. Moja kati ya sababu ambayo inafanya Jumatatu ichukiwe na watu wengi, hasa zaidi wafanyakazi, ni kwa sababu wanafanya kazi ambazo hawazipendi, wanafanya kazi ambazo sio ndoto zao. Yani wanafanya ili mradi tu basi wapate kamshahara ili waweze kujisaidia katika maisha yao ya kila siku na vitu kama hivyo. Na ndio maana Jumatatu imekuwa inachukiwa na watu wengi sana, kwa sababu wanaamka na kwenda sehemu ambayo kiukweli sio ndoto zao, ila wafanye nini sasa? Kwa hiyo kwa sababu tunaendelea kujitafuta na kwa sababu upo kwenye madhabahu ya siri za Biblia, tutaendelea kufundishana kwa habari ya kulifahamu kusudi lako. Sasa wakati bado upo kwenye hayo mazingira, nataka nikupatie maandiko ambayo utakuwa unayasoma na yatakuwa yanakutia moyo. Ni maandiko ambayo yatakuwa yanainua moyo wako, yanakusaidia katika kuendelea kupambana, hasa unapoikabili wiki mpya, unapoingia kwenye wiki mpya. Ni mstari gani ndani ya Biblia ambao unatakiwa kuusoma na ukauelewa? Mimi nitakusomea leo mistari kama 15. Nimekwambia mistari iko mingi sana, lakini nitakuwekea mistari kama 15. Lakini ukweli ni kwamba unaweza tu ukaona hata kila siku kwa unachukua mistari labda miwili, unaisoma, alafu unaomba, unaenda zako kazini ama kwenye biashara ama kwenye mizunguko yako mingine, lakini unahakikisha unaisoma hii mistari. Najaribu kukuwekea mazingira ambayo yatakusaidia kuijua Biblia pia zaidi. Wakati mwingine nikikwambia labda soma Biblia, unaweza ukaanza kujiuliza, nifunue kitabu gani? Nifungue Matendo ya Mitume, nifungue Mwanzo, Kutoka, nifungue kitabu gani? Sasa naweza nikapata labda mistari ambayo itanisaidia mimi katika kuanza wiki yangu ama kukabiliana na siku mpya kwenye maisha yangu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na kupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Karibu tujifunze. Kama utakuwa na mahitaji yoyote ya kiroho na unatamani kupata ushauri ama maombi na maombezi, nambari yetu ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Tunaanza na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ni neno ambalo linatukumbusha ya kwamba sometimes unaweza ukakutana na changamoto, sometimes unaweza ukakutana na shida kwenye kazi zako ama kwenye biashara zako, lakini unachopaswa kukiamini na kukumbuka ni kwamba neno la Mungu linasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yani Yesu tayari alisha overcome, na kama Yesu alishashinda, manake hata sisi tuna ability ya kushinda. Kwa hiyo tunakumbushwa kutokukata tamaa. Ni kweli tunaweza tukakutana na magumu ndani ya wiki ambayo tunaiendea, lakini ukweli ni kwamba ushindi bado upo ndani yetu. Naomba nikusomee pia kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nam nitakusaidia, nam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hii ni moja kati ya ahadi kubwa sana ambayo Mungu ameitaja kwenye maisha yetu, ya kwamba do not be afraid, usiogope, we ingia kwenye wiki, usikate tamaa kabisa. Unajua wakati mwingine huwa tunapata hofu na tunapata mashaka kwa sababu ya historia ama kumbukumbu ya wiki iliyopita. Labda kuna vitu hatukufanya vizuri, kuna mambo hayakwenda sawa. Kwa hiyo tunajiuliza sasa, hii wiki mpya tunaanzaje? Hii wiki mpya tunaendaje? Lakini ukweli ni kwamba tunaacha na kusahau kabisa aliyopita, na neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba tusiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Kuna kitu kipya anachoenda kukitenda kwenye maisha yetu. Na tamani nikusomee pia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushwa kwa habari ya kutokuwa na stress. Yani tunavyoambiwa msijisumbue kwa neno lolote, anamaanisha tusiwe na stress na vitu. Unajua sometimes tunakuwa tunawaza sana, yani unakuwa unawaza kiasi kwamba mpaka kichwa kinauma kwamba haya mambo yataendaje, vitu vitakaaje sawa, mbona vitu kama vinapandiana sana, mambo yamekuwa mengi, nawezaje nikafanikisha hapa? Lakini ukweli ni kwamba tunaambiwa tusijisumbue kwa neno lolote, lakini zaidi ya yote tuhakikishe tunafanya sala, tunafanya maombi na tunakuwa na moyo wa shukrani, kwa sababu tuna uhakika ya kwamba Mungu mwenyewe anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yetu. Naomba nikusomee kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu nitaruka kwenda mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya katika hofu zangu, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Mstari wa 8, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anaye mtumaini. Maanake tunakumbushwa kwa habari ya kumtumaini Bwana. Wakati mwingine tumekuwa tukitumaini mabosi zetu, tumekuwa tukitumaini sometimes labda marafiki zetu, tumekuwa tukitumaini vitu vingi sana, lakini tunakumbushwa kwa habari ya kumtumaini Bwana kwa sababu yeye ndiye anayeweza kutusaidia. Yeye pekee ndiye anayeweza kutusaidia. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Pamoja na yote twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi ama hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Inawezekana kabisa Mungu akakutendea jambo jipya. Mungu atafanya kazi na wewe. Hauna sababu ya kuogopa, hauna sababu ya kuwa na mashaka. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake aaminie. Natamani nikusomee pia kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Usiogope wala usifadhaike, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine tunakuwa tuna mawazo mengi, tunawaza vitu vingi, lakini ukweli ni kwamba Mungu anajua mahitaji yetu. Mungu anajua kitu ambacho tunakihitaji. Mungu anajua kitu ambacho tunakitamani katika maisha yetu. Mungu anaelewa kila kitu. Na ndio maana kwenye mistari mingine anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, kwa sababu anajishughulisha sana sana na mambo yetu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kumbushwa kwa habari ya kumtumaini Bwana, yeye atanyosha mapito yetu. Yeye atanyosha mapito yetu. Tusiwe na mawazo, tusiogope, tusipate mashaka. Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Manake tunapaswa kuendelea kuomba, tunapaswa kuendelea kuomba mbele za Mungu wetu ili tuendelee kupata msaada wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mistari ambayo itakusaidia kabisa kuanza siku yako mpya ama wiki yako mpya. Unahakikisha una pointi mstari mmoja kati ya hii mingi na unasimama nao kabisa kwa hiyo siku, huku unamkumbusha Mungu ya kwamba Mungu, uliniahidi ya kwamba kuna kitu utakitenda katika hii mistari, katika ahadi yako ya kwamba utafanya kwenye maisha yangu. Lakini pia hata kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, msitende neno lolote Kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Manake tunakumbushwa pia kutokuwa na roho ya ubinafsi, kutokuwa na roho ya ubinafsi katika kazi zetu, katika biashara zetu. Yani usitengeneze ule ubinafsi sana, tupendane, na kama kuna namna ya kusaidiana basi tusaidiane, inakuwa inampa Mungu utukufu. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu anajitambulisha, anasema yeye ndiye atakayekusaidia, wala hata sio mwanadamu. Kwa hiyo wakati mwingine wanadamu wanaweza wakakukatia tamaa, wewe usikate tamaa. Wanadamu wanaweza wakakuweka pembeni, wewe endelea kumtumaini Bwana, kwa sababu aliyeahidi kukusaidia ni Mungu mwenyewe. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mungu ndiye anayepambania mambo yetu. Mungu ndiye anayejishughulisha na mambo yetu, wala sio mwanadamu mwingine yoyote. Sijui kama unanielewa vizuri, ni Mungu tu. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kuweka tumaini letu kwake ili tuzidi kuona msaada wake kwenye maisha yetu. Zaburi 94 mstari wa 18 na wa 19, neno la Mungu linasema, niliposema mguu wangu unateleza, E Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Mstari wa 19, katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu faraja zako zaifurahisha roho yangu. Lakini pia naomba nikamilishe na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 4. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Tuna nafasi ya kuendelea kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu katika mazingira yote ya maisha yetu. Hii ni mistari kadhaa ambayo inaweza ikakupa tumaini katika kuanza siku yako ama kuanza wiki yako. Chochote unatamani kukianza, unaweza ukasoma moja kati ya hii mistari ama ukasoma miwili, na itakupa nguvu, kwa sababu sio mistari ya kawaida, ni Mungu amezungumza kwa ajili ya kuachilia ahadi kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Unahitaji ushauri wa kiroho zaidi, maombi na maombezi, nambari yetu ya simu ni 0758708804. Mimi ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi, na nikutakie wakati mwema na wiki njema na siku njema pia. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu. Oh, akili yangu.